Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana kwa upande wa WCB basi ni kutokana na zile nguvu za giza, nguvu za kishirikina ambazo zimekuwa zikitawala sana katika lebo ile pale. Kama tunaweza kurecall pia wakati ule Rich Mavoko alivyoweza kutoka katika lebo ile pale, tuliona viliweza kuzungumziwa vitu vingi sana, lakini pia Rich Mavoko ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuweka uwazi kwamba kuna wakati watu wanaweza wakakushauri ukamwage manyanga, lakini hali ya kuwa wewe mwenyewe ukawa hautaki, basi ikawa ni tatizo pia. Situation iko hivi, watu wengi wanaamini kabisa kwamba kuna ushirikina mwingi sana katika lebo ya Wasafi, na ndio maana hiko pia ni kigezo cha watu wengi wa pale ama wasanii wengi wa pale kuwa maarufu na kuweza kutamba sana. By the way, tumeona kabisa juzi kati ni moja kati ya tamasha kubwa sana ambayo limeweza kutokea na Tigo Tumewasha. Lakini unajua kitu gani ambacho kiliweza kutokea katika tamasha ile pale? Hakuna mtu asiyejua kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuanguka katika jukwaa lile pale na kuweza kutegua mguu. So kitu hiko hapo ni kitu ambacho kiliweza kuleta simanzi kubwa sana kwa mashabiki ambao wako pale, fans wa Vanny Boy, fans wa Rayvanny, na kushindwa kuelewa kwa sababu gani issue ile pale iliweza kutokea pale. Lakini all in all bana, siri zote ni kama vile zimeweza kuwekwa hadharani na kuonekana kwamba kuna nguvu za giza ambazo ziliweza kutumika mpaka Vanny Boy akaweza kuanguka stejini pale. Na kama unakumbuka pia Vanny Boy baada ya kumaliza kuanguka katika stage, tuliona Diamond Platnumz waliweza kuja na kusema kwamba sehemu hii hapa ndo imemwangusha Rayvanny. Sasa hapa mimi nitaweza kudili napo. Unaweza kuunganisha doti fulani hivi na unaweza ukagundua kitu fulani kwamba kama kuna uchawi wowote labda maybe umeweza kumwangusha Vanny Boy, basi yeye ataweza kudili nao. Na hapo hapo unaona kama vile Diamond Platnumz ameweza kukwepa shutuma za kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya kafara kwa Vanny Boy na Rayvanny, na ndio maana kitu kama kile kikaweza kutokea. E bwana mtazamaji wangu, kabla sijaendelea chochote, kwanza usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. So bwana, watu wengi wanaweza wakasema PinkLion ni mmoja kati ya watu ambao maybe hawaitakii mambo mema WCB, labda asitaki Wasafi. Nope, is not it true, kwa sababu kitu hiki hapa ninachokiongea sijakitoa kichwani, bali ni kutokana na maneno mengi sana ambayo ameweza kuongelewa. Tunajua baada ya after party kuweza kukanseliwa na Diamond Platnumz baada ya kuandika cancelled my beautiful people, akimaanisha watu wangu wazuri kabisa. Ningependa niwajuze kuwa leo hatutakuwa na after party tena pale Beach Kidimbwi, na akaendelea kusema kwamba siku ya leo tuitumie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tamasha lililofanyika siku ya Jumamosi, lakini pia kumwombea ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy aweze kupona haraka. So tunaona the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuweka situation hiyo hapo katika mabano hayo hapo. Lakini moja kati ya watu ambao ni wasisi sana wa burudani, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia vitu kwa ukaribu sana na wamekuwa wakiongea kitu ambacho wewe ni ngumu sana kuweza kupinga na kwenda against naye, kwa sababu ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao ni wambea sana, na siku zote wambea hakuna shughuli anayoweza zaidi ya kuchunguza mambo ya watu, na siku zote mbea husemaga kitu cha ukweli, lakini tu ni kwa sababu hajatumwa. So Mwijaku alikuja na kuweza kusema kwamba kuna wapumbavu wamemalizana na wazazi wao, kuna wapumbavu wamemalizana na wazazi wao. Unaweza usielewe hapo, je, Mwijaku ameweza kumlenga nani? Lakini mwishowe pia akaweza kusema kwamba sasa wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe kwenye majukwaa. Umeona, ni kama vile sasa hapa uklu ya Wasafi WCB inaanza kusema kwamba wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe, na hapo ndipo moja kwa moja sasa watu wakaanza kumwelewa Mwijaku kwamba kumbe Ile kumalizana na wazazi minthi ni vile Diamond Platnumz alivyoweza kuja katika Wasafi FM na kuweza kutililika kila kitu na mpango mzima ambao upo kati yake yeye na baba yake. Lakini pia baada ya kusema hayo, ikaja sasa katika suala la tamasha la Tumewasha na Tigo, na kikaweza kutokea kitu ambacho kiliweza kumtokea Vanny Boy Rayvanny, na hapo ndipo ambapo Mwijaku aliweza kukandamizia na kuweza kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikihappen ama vimekuwa vikitokea basi ni kwa ajili ya kutaka kuumizana ama kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa upande wa WCB. Na kitu hiki hapa ndicho ambacho kinaonekana kabisa ni ile kafara ya Diamond Platnumz ili aweze kuwa mmoja kati ya biggest artist in the world. So bwana, kitu kinachoongelewa kinaweza kuwepo 100%, lakini pia kinaweza kisiwepo 100%, kwa sababu this is the world, na katika dunia kila kitu kingeweza kutokea kwa nisaba yake, na kila kitu kingeweza kutokea kutokana na mtu mwenyewe ambaye angeamua kufanya aishi vipi katika hii dunia. So Mwijaku aliendelea kusema kwamba sasa wanataka kuuana wenyewe kwa wenyewe kwenye majukwaa na hizo umishtashunta yao. Dhambi ya dhuluma haijawahi kumwacha mtu salama. Bado hapo hapo Mwijaku akazidi kuongezea ama kupiga msumali kwa Diamond Platnumz kwamba ni moja kati ya watu ambao wanadhuluma sana, na maneno haya hapa inawezekana yakawa yamekuja kutokana na kauli ya Rich Mavoko, lakini pia kutokana na vile ambavyo wameweza kumzingua baba yao na kuonekana hawapo pamoja nao na wakiendelea kula maisha yao na wakimwacha baba yao akiendelea kuteseka na akiendelea kufanya vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kufurahi. So bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimeweza kuwasibu Wasafi, lakini kitu hicho hapo bwana, kama ni kweli, mimi nawashauri tu bora wangeacha, kwa sababu siku zote ushirikina bwana si mzuri kabisa, kwa sababu ushirikina unaweza ukakuletea matatizo mengi sana ambayo wewe unaweza ukachukulia poa, unaweza kuchukulia the case kwamba hivi, the case kwamba vile, lakini at the end of the day inakuwa ina cost sana. Na kitu hicho hapo tumeona kabisa the way ambavyo kuna watu walikuwa wanatumia nguvu za giza, ambapo siwezi kuwataja kwa sababu itifaki lazima izingatiwe, lakini tumeona mwisho wake umekuwa si mzuri sana. Ni bora tu kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, kama angeweza kukupa riski basi ungeweza kupata riski, lakini mambo haya sijui Freemason sijui kafara, basi ingekuwa kitu kibaya sana kwa upande wako. Lakini bwana, mimi niseme niishie hapo na nisitake kukuchosha sana, lakini najua utakuwa na maoni yako mengi sana, so unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia na kuweza kuniambia chochote kile kitu. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.